Majina yangu naitwa Suleiman Saimu Saidi. Nasema kiukweli, vitu kama hivi sio uganga wala sio uchawi. Hichi kitu kilikuwa kwenye gari, lakini hichi ni urembo kwa sababu ya kufuta, na hivi vitu vinauzwa Tanga, maeneo ya Muheza. Hata mimi nishapita nikakutana navyo sana. Urembo mzuri unauzwa 1000. Usije ukawa na imani potofu. Ila kiukweli mimi nilikuwepo kwenye eneo la tukio kuanzia ajali ilivyotokea. Bwana Kidia alitokea maeneo haya, maeneo ya Buchani huko. Na Bwana Kidia alikuwa ana overtake. Na mbele yake ilikuwepo hii RAV4, unaona imepata majanga hapa. Na Esther naye alikuwa anatokea maeneo ya huku KKT. Baada ya Kidia ku overtake, alivyoona kabisa Kidia amalizi, akamuuzia kicheche huyu RAV4, maana alivyoomba njia kule magari makubwa mafuso yalimnyima, akaingia mbele kwenye njia ambayo ilikuwepo hapa. Kwa hiyo akamgonga RAV4 maeneo ya nyuma, nyuma ya RAV4 kwenye maeneo ya spare hii, spare tairi. Kwa hiyo alipomgonga kwenye spare tairi hii RAV4 ikaelekea kwenye Esther, na ndio ikaenda ikagongwa na Esther na ikasoteshwa kuanzia pale mlango wa kuingilia unapouona mpaka hapa kwenye eneo ya hii reli, na ndio hapo matatizo yalipotokea, maana walikufa watu wote kabisa. Mimi nimefungua buti muda huo hapa, vumbi lilitimka, nikakutana na kichwa cha mtu kwenye buti ambaye ni kijana mmoja anaonekana ni kama wa miaka 35. Alikuwa kwenye buti, kichwa chake kimekatika maeneo ya ubongo hapa na shingoni, aliumia. Ila aliyesababisha matatizo hapa ni Kidia. Kidia amemgonga huyu jamaa kwa nyuma, akaenda kujaa kwenye Esther.
Mida saa 12 hivi asubuhi mimi nilikuwa nimesimama pale hivi. Na kusimama pale naona sasa hii gari kubwa imetokea huku mjini na hii gari ndogo imetokea huku hivi huku Mbwaruki ime overtake iko speed. Ikaza mwisho ilikuwa imetoka na Kidia ile Kidia. Sasa Kidia imemaliza hii gari bado ilikuwa haijamaliza. Jamani bado iko hapo nyuma, Kidia ametoa tu na huyu jamaa kafika pale hivi ndo akajazwa akaburuzwa akaletwa mpaka huku hivi. Ndio jamaa alikuwa amegongewa kule kule nyuma huko. Akaburuziwa akaletwa hapa hivi. Ndio langu la mwisho kuja kuona, ndio kuja kusaidia saidia hapo hivi. Chanzo cha ajali ilikuwa ni kuovertake. Na mwendo kasi sana, na mwenye makosa mimi ninavyoona ni huyu jamaa wa gari ndogo na yule wa Kidia. Ndio alosababisha mpaka maafa yote akatokea hivi.
Gari ndogo ambayo ni RAV4 kwa ujumla ni written off, kwa maana imeharibika na inasadikika mwenye gari dogo alikuwa na overtake, kwa sababu hata ukiangalia ni kwamba alikuwa upande wa kulia akiwa anaelekea Moshi badala ya kuwa upande wa kushoto, na hii gari la Esther yenyewe lilikuwa kwenye upande wa kwenye site yake. Kwa hiyo ina maana ile RAV4 iliingilia kwenye site ya kushoto ukiwa unaelekea Himo. Kwa hiyo gari dogo lilipaswa liwe kwenye upande wake. Kwa hiyo katika kwenye overtake inaonekana ndo ajali ilitokea, na hii aina ya ajali tunasema ni T-bang kwa sababu zimegongana ubavuni. Kwa hiyo kwa kutumia weledi tulifanikisha kwanza kufanya signaling, kwa maana kuhakikisha tunasecure eneo la tukio kusitokee ajali nyingine, kuhakikisha kwamba zile saini na nini, kwa kushirikiana na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani na wananchi waliokuwepo, tulifanikiwa kazi hiyo kuifanikisha, na tulitumia almost lisaa kama limoja, kwa sababu kazi ilikuwa kubwa, kwa sababu ilikuwa kuna kazi ya kuongoza magari ili yaweze kuhakikisha kwamba yanapisha njia, lakini wakati huo tunaruhusu na magari mengine na kazi zingine ziendelee.